Mungu. Kusali kwako ni mara moja, eti unahangaika na maisha. Nani aliyeyaweza maisha? Kubarikiwa ni neema, mpendwa. Unaweza ukatafuta maisha na usipate. Kama Mungu hajataka usipate, utapata tu. Lakini Mungu akisema utapata, hata ukija kanisani kila siku utapata tu. Sema amina.
Amina.
Huwezi kupata siri popote isipokuwa kwa Bwana wa majeshi pekee. Ukikaa vizuri na Mungu, yeye atakupa siri ya nini ufanye na ili ufanikiwe. Unaona kitu? Ukikaa vizuri na Mungu, Mungu atakupa siri ya nini ufanye ili ufanikiwe. Sasa mara unakata tamaa kuja kanisani, mara unavunjika moyo, mara unatukana watumishi, mara hutoi matoleo, mara unaona watumishi waongo, utapewaje siri? Hata Yusufu nani? Yoshua alipewa siri. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 24. Haya maandiko ni marefu sana. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza, Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza na 24. Yoshua 108, Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza na wa 24.
Habari nasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya
Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea.
Yoshua akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkatazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina
Kahaba huyu, kahaba mmoja.
lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa.
Utasoma kwa wakati wako mpaka 21 kwenda kutafasiria tu hapo kwamba yaani kabla hujaangusha adui yako mpeleleze kwanza. Kabla hujafungua biashara kwenye hilo eneo fanya kwanza upelelezi. Kabla hujaolewa peleleza kwanza hiyo familia huyo anayekuoa ikoje. Sikukurupuka wewe. Utaolewa na waganga. Ndio maana mume wako sasa hivi ni mganga. Haleluya. Peleleza kwanza kabla hujaja kwenye hii madhabahu, tupeleleze tunamtumikia Mungu kweli?
Amina.
Amen.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
Amina.
Usikurupuke kurupuke tu. Matatizo ya watu wengi yamekuja pale ambapo walikurupuka, hawakupeleleza. Wewe unaamini amini tu kila mtu. Kila mtu anayekuja mbele yako unamwamini. Kila anayekuja mbele yako unamwamini. Wakatunzwa na kahaba mmoja anaitwa Rahabu. Wakati wameshtukiwa kwamba hawa ni wapelelezi, wakamate, Rahabu akawaficha. Wewe leo ukiolewa unaenda tu. Ukifungua biashara unaenda tu. Ukitaka kusafiri unaenda tu. Ukitaka kwenda kuhubiri unajiamulia tu unaenda mjini kahubiri, utalipuliwa wewe. Lazima muulize Mungu.
Amina.
Eti nataka tu nikahubiri, kumbe Mungu hajataka uhubiri kwa sasa. Utatumia ugumu kuhubiri. Kwa sababu Mungu hajakuita bado, nalazimisha wewe mtumishi. Eti kisa nafurahia wanavyohubiri. Acha msisimko wewe. Sema amina.
Amina.
Unalazimisha tu. Unapata mwanaume mnamalizana siku hiyo hiyo. Ni ajabu. Si umpeleleze kwanza. Ameumbwaje umbwaje?
Amina.
Usikurupuke kurupuke tu. Matatizo ya watu wengi yamekuja pale ambapo walikurupuka, hawakupeleleza. Wewe unaamini amini tu kila mtu. Kila mtu anayekuja mbele yako unamwamini. Kila anayekuja, kisichoweza kuonekana mbele ya macho yako ni hiyo siri. Kisichoweza kuonekana mbele ya macho yako ni hiyo siri. Ni hiyo siri. Tayari. Kwa hiyo huwezi kuona iwapo hujafunuliwa kuona. Ni mpaka ufunuliwe. Narudia. Hauwezi kuona endapo hujafunuliwa kuona. Ni mpaka ufunuliwe. Unahitaji macho ya kiroho hata kwenye biashara yako mpaka uone.
Amina.
Unahitaji macho ya kiroho hata kwenye eneo la kuoa mpaka uone.
Amina.
Sio na waoa tu, sio unafanya biashara tu ovyo. Unahitaji macho ya kiroho hata kukaa kwenye kanisa lililo sahihi. Sio unaingia ingia tu kila kanisa la kwako, kila mtumishi wa kwako. Unahitaji macho ya kiroho hata ukienda stendi kupanda gari za masafa marefu. Mungu akuonyeshe. Sema amina.
Amina.
Tofauti na hapo ni hatari. Watu wengi wanaoanguka gizani ni wale ambao hawana macho ya kiroho. Watu wengi wanaoanzisha vitu vinakufa ni wale ambao hawana macho ya kiroho. Watu wengi wanaoanguka vibaya na kurudi nyuma na kuharibikiwa maisha yao ni kwa sababu ya kuwa hawana macho ya kiroho. Unahitaji macho ya kiroho kwenye kila eneo. Nimekwambia kisichoweza kuonekana mbele ya macho yako ni hiyo siri. Kwa hiyo huwezi kuona iwapo hujafunuliwa kuona. Atakayeweza kuiruhusu nuru na ukaona vizuri ni Mungu pekee. Huwezi kuanza siku, huwezi kuianza siku, huwezi kuianza siku kwa ushindi pasipo kuonyeshwa au pasipokuwa na macho yako, pasipo kutiwa nuru ya Kristo. Huwezi. Sema amina.
Amina.
Kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza mstari wa 19 nisomee. Kwanza mstari wa
Ni habari inasema, naye Yusufu mumewe,
ndio. Naye Yusufu mumewe,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki,
kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha.
asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Unaona? Aliazimu kumwacha kwa siri Bikira Maria. Leo unaishi na mtu aliyekuacha. Wewe unajua uko naye, kisa anakupa hela, unajua tayari ni wangu. Pesa sio solution. Unaweza ukaishi na mtu kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kumbe alishakuacha muda mrefu, yupo tu anasubiria lifti yake ipite aende. Akiondoka ndio unaanza kuhama. Sasa alikuwa wangu. Unaanza kukonda, unabakiza kichwa tu nini? Kwa sababu hakuwa wa kwako, alikuwa na siri tu kukaa na wewe. Kuna wengine wanakaa na wewe kwa sababu hawana pa kukaa. Kuna wengine wanaishi kwako hawana pa kulala. Wanataka walale kwako, mtu wao sahihi akifika wanakuacha hewani kwenye mataa. Ndio unaanza kuhangaika. Nimeachwa, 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 nimeachwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mtu anayekuacha leo alishakuacha tangu zamani, ila alikuwepo tu.